Au upendo una nguvu juu ya chuki, au upendo uko juu ya chuki. Andika upendo juu ya chuki. Haleluya, haleluya. Naomba uniandikie jambo la kwanza. Watu wengi wanaishi kwenye dunia ya maumivu na kutokusamehe kwa yale waliotendewa. Watu wengi wanaishi kwenye dunia, watu wengi wanaishi kwenye maumivu, watu wengi wanaishi kwenye dunia ya maumivu na kutokusamehe kwa yale waliotendewa. Ni kweli umeumizwa, ni kweli umetendewa mabaya, ni kweli umenyanyaswa na umefedheheshwa na umeshikilia hayo na hutaki kuachilia, na kwa sababu hiyo mapepo yanaingilia hapo hapo kwenye tunda la kutokusamehe na kuachilia. Tunaishi kwenye dunia iliyoharibika. Tunaishi kwenye dunia ambayo chochote chaweza kutokea maishani mwako na kikakuumiza vibaya mno, lakini kama huna moyo wa kusamehe utabaki hapo hapo na kushikilia hayo hayo na utakuwa kiroho. Kama unisomee mtumishi wa Mungu Mwanzo, no. Ayubu 30:10. Ayubu 30:10. Hatuwezi kufanikiwa wala Mungu hawezi kutubariki hali tumeshikilia watu mioyoni. Na huyo mtu unayomshikilia saa nyingine, haleluya, yuko anasherehekea maisha yake. Wewe ukimwona roho inakuuma, ukimwona roho inakukata, lakini wala yeye hajali.
Amen.
Yeye hajali. Wewe ndio unabaki tu unagugumilia huko ndani. Muda unakwenda, miaka inakwenda, umekashikilia ka mtu ambako haka huli kwake, hulali kwake, huishi kwake, wala hujawahi kuwa na mahusiano naye, na wala yani inasema ni Suleimani, mimi nimeona baa
Yeah, hiyo
duniani. Nisome inasemaje?
Neno la Bwana linasema, wao hunichukia na kujitenga nami, hawaachi kunitemea mate usoni.
Anasema wao nichukia na kujitenga nami, hawaachi kunitemea mate usoni.
Ndio.
Jambo la pili, kusamehe. Kusamehe watu waliokukosea ni mlango wa kusamehewa na kutendewa mahitaji yako. Kusamehe watu waliokukosea ni mlango wa kusamehewa wewe na kutendewa mahitaji yako. Watu wengi hawatendei na wamo kanisani kwa sababu hawasamehi. Na Yesu aliweka bayana, sameheni na mtafanyaje? Mtasamehewa makosa yenu. Hakuna mtu asiyokuwa na dhambi dunia hii. Asaka kudanganya mtu, hayupo. Hata kama wewe ni mtu mfufua wafu, hayupo. Lazima ujifunze kusamehe na kuachilia waliokukosea, ndipo nao utasamehewa. Na kumfuata mtu na kula naye, ase vipi, safi, kwema kwema, mnamsalimia, Bwana Yesu asifiwe, amen. Mama mchungaji mmoja, yeye alikuwa na tabia mbaya, yeye hawasalimii baadhi ya watu. Yaani wewe ni agent, na anamuonyesha kanisani. Nikaona huyo ameshavamiwa huyu, nikajua huyu ni agent, anawaita wenzake agent, nikajua huyu ni agent. Yaani anafahamu hicho kisa. Kanisa limekufa, watu wanaporomoka. Yaani anaonyesha kanisa, wewe ni agent. Hiyo ni chuki.
Ukiona mtu amepata hela tu, tayari ameshamtangaza ni aje.
Mtu akishapata kuwa bilionea Akishapata huyo ni agent, amepata hizo hela. Mtu haamini kufanikiwa. Na mimi nawaeleza watumishi wa Mungu, tuko hapa.
Yaani mtu akija.
Haleluya. Tuko hapa. Tunaenda mahali patamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi kuna jangwa, lakini hilo jangwa litageuka kuwa bustani ya Edeni.
Amen. Amen.
Litake lisitake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Agano nililoingia na Mungu la utumishi ni agano la Mungu kutokutulia kwa ajili ya kazi yake.
Wewe
Amen.
Na ndio maana mimi sina wasiwasi. Hata ikitokea mwenye eneo akaniambia ondoka leo, naondoka. Na sina wasiwasi. Na sijawahi kuogopa. Kwa sababu alioniita sio yeye. Bwana Yesu, na mimi siko kugombana na watu. Anataka niondoke, naondoka, nampisha kwenye eneo lake. Si ni la kwake, kwa nini niwe na ugomvi? Kwani aibu ni ya kwangu au ni ya Mungu? Watu wamfahamu hii slogan. Naomba unisomee Ayubu 10:12.
Umenijazi uhai na upendeleo, na maangalizi yako yameilinda roho yangu.
Rudia tena.
Umenijazi uhai na upendeleo, na maangalizi yako yameilinda roho yangu.
Hiyo ni nini Ayubu?
Ayubu 10:12.
Soma Kumbukumbu la Torati 30:3.
Kumbukumbu la Torati 30.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapo ule ugeuza uteka wako. Haleluya. Jamani, amina.
Amen.
Atakukusanya huko ulikotawanyika. Unapowasamehe watu wengine, Mungu naye anakusamehe na kugeuza uteka wako. Sema amen, amen. Ni muhimu tambue hiyo. Naomba unisomee. Inasemaje mtu wa Mungu, Warumi ngapi?
Anasema koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila,
Koo lao ni kaburi wazi. Kwa ndimi zao wametumia hila.
sumu ya fira i chini ya midomo yao, Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, Miguu yao ina mbio kumwaga damu, Kumwaga damu.
Sumu ya fira i chini ya midomo yao. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Miguu yao ina mbio kuelekea nini? Kuelekea nini? Kumwaga damu.
Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua.
Hawakuijua.
Kumcha Mungu hakupo machoni pao.
Kumcha Mungu Hakuna njia ya amani haimo mwao. Nini? Njia yao ni chuki. Ni Mungu anayependa watu waaibike, nitamwacha kumtumikia. Niko hapa. Jambo la tatu, ni muhimu kuwatendea watu mema na sio kuwatendea mabaya na kuwauzi. Ni muhimu kuwatendea watu mema na sio kuwatendea watu mabaya. Na moja ya misingi ambayo naijenga ni pamoja na kuwatendea watu mema. Hili kanisa, yaani nataka tuwe na misingi ya kuwatendea watu mema, na tutamtenga mtu kwa sababu ndani yake amejaa chuki. Si watu wanatengaga watu wenye uzinzi. Aliolala kazini mahali ndio watu wanamtenga. Nisikilize nikwambie mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Amen, amen.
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 Biblia inasema ungamaneni ninyi kwa ninyi. Na upendo una nguvu kuliko dhambi. Nisomee baba mtu, nisomee mtumishi wa Mungu Isaya 33 mstari wa kwanza na Mathayo 7:10 na Mathayo 7:1 hadi 2, Yeremia 30:16. Isaya 33 mstari wa kwanza, Mathayo 7:1 hadi 2, Yeremia 30:16. Karibu nisomee chapu chapu tumalize.
33 anasema, ole wako uharibuye ila ukuharibiwa.
Unaona anasema ole wako wewe unayeharibu lakini hukuharibiwa.
Ukuharibiwa,